Safari hii kipindi cha pili ni kama umetushika bega.
Kama mmeshikwa bega hivi. Na hamtaki litokee jambo baya.
Tunatafuta nyeti zetu.
Chini ana kipande cha mbuzi.
Acha basi.
Eh bana, yani kipindi cha pili Simba ni kama imeshikwa bega, inapambana kulinda mali zake, ndio ambao Simba tunaiona. Yani kipindi cha kwanza ni kama inataka afu haitaki, yani unasema ni nini? Yani tunapoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukirudi ni kama wanatushika bega hivyo, wanataka kuondoka na mali.
Hii sio mbaya K. Ya kupata ushindi tu kipindi cha pili sio mbaya sana.
Nafikiri hapa ndo tunapata uwezo wa mwalimu. Unajua timu ambayo ilikuwa tunaweza kupata ushindi kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza leo tumeshinda, lakini mara nyingi sana kipindi cha pili ni kama umetushika bega hivi, ndio tunapambana sasa kulinda nyeti zetu. Kwa hiyo binafsi na wewe usicheke. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata alama tatu. Yes, tumepata, lakini kitu ambacho kinaniuma jamani, hebu mnisaidie hata kama ni nyinyi. Hivi kwa nini kocha amchezeshi Haaland Mwangosi? Mchezaji wangu mjue.
Umeongoza.
Eti
Labda bado hajarecover. So alikuwa na majeraha.
jamani, kwani Mwangosi wewe umemwona lini?
Si alikuwa anaumwa.
Lini hajapona?
Sasa sio kaanza kurudi, alikuwa benchi leo.
Jamani, Haaland Mwangosi kwa nini? Mimi naumia bwana.
Unamkubali?
Mimi ni mchezaji wangu. Kwa hiyo mimi kama wakala wako wa kujitolea. Ana nini?
Kuna moto.
Kuna moto?
Unavyosema Haaland unamkubali.
Eti kwa Mungu.
Sasa bora nimwambie ukweli.
Mtu asiseme ukweli. Sasa Mwangosi si ni Haaland mtupu.
Sasa yeye na mwalimu nani aanze?
Yaani mwalimu acheze dakika zake 45 na Haaland wangu acheze dakika 45. Kwa sababu
Mwalimu anasikia.
sasa mtu anaitwa Haaland Mwangosi umchezeshi jamani. Mimi bwana nimemiss bwana Haaland Mwangosi nimuone uwanjani. Sababu nikimuona ni kama namuona Jobe kwa mbali. Sijui unanielewa. Kwa hiyo namuona Jobe kwa mbali.
Jobe? Kwa Omar Jobe. Tena.
Kwa mbali lakini sio sana, kwa mbali. Kwa hiyo amchezeshe bwana mwalimu. Haaland Mwangosi amepona, achezeshwe. Sijui umenielewa.
Umeona goli la Elie Mpanzu leo hii na hakushangilia.
Malizia kibisa wala. Hakushangilia kwa sababu ni kawaida yake kufanya vitu kama hivi. Makelele hayo mengi kwa sababu tuna mechi nyingi, tuna vitu vingi, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa Mpanzu. Yaani Mpanzu tena aanze kubishana na watu. Sasa niende enda kavue na shati hapo zungusha zungusha nini sasa? Si vitu vya kawaida. Mpanzu kashafanya maajabu.
Walisema anadai mara nini mara vile, ila amerejea leo hii.
Haya, kwa waulizeni sasa, anayedai kacheza na kafunga. Amelipwa au hajalipwa?
Kama amewajibu.
Wakiwa wanachamba umbea, wachambe umbea wa jumla jumla. Na nani?
Msalimiwa kule.
Msanii wa nini?
Anaimba na rap.
Anaitwa nani? Sasa umeona hata nyinyi wenyewe hamumjui. Mbona mnanishakizia mimi?
Umsalimie.
Sasa jina ni nani?
Msanii.
Kiparato. Kiparato. Nimemuona Mangungu.
Mwenyekiti, tena mwenyekiti.